Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini kabla ya kujibu tuhuma za mzee Sumaye, nieleze jambo moja. Mchakato wetu wa kupata viongozi ndani ya chama chetu ni mchakato wa wazi kabisa, na watu wanapata haki ya kuchukua fomu, wanajaza, wanateuliwa, na Sumaye alipitia mchakato huo. Kamati kuu ilikaa, kanda ya Pwani walikuwa wamepitishwa, wameomba wagombea wawili, Mheshimiwa Frederick Sumaye na mtu mwingine anaitwa Mheshimiwa James Haule. Kamati kuu ikaona ndugu Haule hakidhi vigezo, ikamteua Sumaye awe mgombea peke yake. Katika hatua hiyo Sumaye akaridhika kwamba ameachwa kuwa mgombea peke yake. Lakini kwenye katiba yetu hatuna kitu kinachoitwa kupita bila kupingwa. Katiba yetu inasema kukiwa na mgombea mmoja kwenye nafasi husika, kura zitapigwa za ndio na hapana, na lazima apate 50% na zaidi ya kura za ndio. Na mchakato huu haujaanzia kwa mzee Sumaye. Labda nikumbushe kidogo tu, mwaka 2017 katika uchaguzi wa wenyeviti wa kanda uliofanyika kwa mara ya kwanza, kanda ya Nyasa, mgombea aliyepitishwa na kamati kuu alikuwa mmoja, ndugu Peter Msigwa, baada ya wagombea wengine kuenguliwa. Msigwa alipigiwa kura za ndio na hapana, na alipata kura za ndio 58, hapana zikawa 42. Kwa hiyo unaweza ukaona alipita kwenye mstari mwembamba kiasi gani. Mwaka huu tunapozungumza uchaguzi wa ndani ya chama mkoa wa Tabora, mwenyekiti wa BAWACHA hakupatikana wa mkoa kwa sababu alikuwa mmoja, akapigiwa kura za hapana zikawa nyingi kuliko za ndio. Katibu wa mkoa wa Tabora hajapatikana kwa sababu kura za hapana zilikuwa nyingi kuliko za ndio. Mkoa wa Ruvuma hali ni hivyo hivyo, mwenyekiti wa BAVICHA hakupatikana kwa sababu alipigiwa kura za hapana zikawa nyingi kuliko za ndio, na katibu wa mkoa. Lakini vile vile mwaka 2017 Mzee Sumaye alisimamia uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa baraza la vijana wa mkoa wa Pwani. Uchaguzi ulifanyika Mkuranga. Alikuwa mgombea mmoja anaitwa Jerry Kerenge. Zilipigwa kura za hapana chini ya usimamizi na uangalizi wa Mzee Sumaye, akarudia mara tatu, bado kura za hapana zikawa nyingi na Jerry Kerenge akawa ameondolewa kwenye ile nafasi ambacho alisimamia Mzee Sumaye mwenyewe. Kwa hiyo swala la kuja kusema leo kwamba kura zake za hapana ziliratibiwa, zilifanywa nini, alipaswa akumbuke hawa wenzake ambako nao walipitia maeneo hayo. Sasa nirudi kwake. Anasema kura za Pwani ziliratibiwa na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, wakabeba wajumbe, sijui wakalaza wajumbe. Kwanza swala la kulaza wajumbe tunaweza tukalikanusha ni uongo, kwa sababu uchaguzi ulifanyikia Kibaha na wajumbe wa mkoa wa Dar es Salaam waliondoka Dar es Salaam kwa pamoja, wakapanda gari moja Costa, wakaenda kupiga kura. Sasa swala la kusema kwamba eti walibebwa sijui na wajumbe wa kamati kuu, walihongwa, hilo Sumaye alikuwa mjumbe wa kamati kuu na amekuwa mjumbe wa kamati ndogo ya kamati kuu. Mpaka juzi tulikuwa naye na kikao, hajawahi kuleta hayo malalamiko hata siku moja, wakati alikuwa na fursa ya moja kwa moja ya jikoni akiwa mjumbe wa kamati ndogo ya kamati kuu ambayo inakaa karibia kila siku kuratibu chaguzi, kufuatilia hizi chaguzi. Mzee Sumaye hakuwahi kuleta malalamiko wala kusema jambo lolote. Kwa hiyo nafikiri kwamba sababu hiyo aliyotoa kura za hapana, wala asijisikie vibaya, yeye sio wa kwanza na hata kuwa wa mwisho. Hata uchaguzi wa ngazi ya taifa kesho kutwa tunategemea kuna baadhi ya nafasi watu wameomba mtu mmoja, mkutano mkuu unaenda kuwapigia kura za ndio na hapana. Kwa hiyo yeye hakuwa wa kwanza wala hajawa wa mwisho, process bado inaendelea. Jambo la pili analosema kwamba alipochukua fomu ya uwenyekiti ndio wakaona ndio kosa kubwa alilofanya. Hii sio kweli. Mzee Sumaye amekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana, karibia maisha yake yote isipokuwa miaka hii minne ambayo tumekaa naye. Atuambie kwenye Chama cha Mapinduzi kama hata hiyo fomu inayoitwa fomu ya mwenyekiti wa taifa kama ipo. Haijawahi kuwepo hata siku moja, kwa sababu utaratibu wa kule mwenyekiti hagombei wala hapigiwi kura. Sasa leo huku Chadema Amepata fursa ya kuchukua fomu, amejaza, amerejesha. Wakati mchakato unaendelea, kwa sababu vikao vya uteuzi bado, amekimbia kwa sababu ya hofu zake. Lakini amezungumza jambo moja la msingi sana, kwamba nini ambacho kimemfanya aondoke. Anasema tangu alipokuja upinzani mwaka 2015, maisha ya familia yake, maisha yake binafsi yamekuwa magumu sana, kwamba wameporwa mashamba, wameporwa mali, wamenyang'anywa vitu. Amelisema mbele ya wanahabari. Kwa hiyo tunafikiri hii ndio sababu kuu, na ndio maana akasema leo anategemewa kwamba atavishwa taji na mkewe na watoto na wajukuu, kwa sababu sasa mateso ya familia yanaenda kuondoka. Kwa hiyo hii nafikiri ndio sababu kuu iliyomfanya leo akafanya ule uamuzi ambao ameamua kufanya. Na ndio maana sisi kama chama kauli yetu ni kwamba tunamtakia kila laheri, tukiamini kwamba sasa walau zile mali zake alizoporwa zitarejeshwa, lakini ajue aliyotuacha huku upinzani ndio maisha tunayopitia, ndio maisha tunayoishi. Magereza kwetu, mahakamani kwetu, polisi kwetu, mali ndio hivyo zinachukuliwa. Kwa hiyo asifikiri kwamba aliyotuacha tunaishi maisha ya starehe, ndio maisha ambayo tumechagua. Na wengine wote wajue kwamba kuchagua kuingia upinzani, uwe tayari kukabiliana na hiyo hali. Swala la rushwa ni very serious kwenye chama. Kama angekuwa kweli kulitokea hilo jambo na anajua, alipaswa aripoti jambo hilo na hatua zingechukuliwa. Kwa hiyo leo siwezi kulijibia hilo kwa sababu hajaweza kuliripoti, hajaweza kuleta uthibitisho wowote zaidi ya kusema wajumbe walilazwa. Ninachoamini hakuna wajumbe waliolala hotelini, kwa sababu Dar es Salaam kwenda Kibaha sio mbali kiasi hicho, na kikao Kibaha kilianza kwenye saa 6 mchana. Kwa hiyo wajumbe walipewa nafasi ya kusafiri asubuhi kufika Kibaha. Hayo madai tumekuwa tukiyasikia kwamba mtu anayetaka kugombea uwenyekiti wa Chadema, kuna mambo mengi yanasemwa, lakini hakuna jambo hata moja ambalo limewahi kuthibitishwa. Ni propaganda tu nyepesi, na kama ambavyo amesema Sumaye kwamba eti aliyechukua fomu nyingine ndugu Cecily Mwambe ameshindwa kwenye kanda yake, ameshindwa kwa kura halali. Na uchaguzi huu wa kanda labda ndio kitu Watanzania hawajajua. Kati ya kanda zote 10 waliochaguliwa wakaweza kurudia nafasi zao ni watu wawili tu. Kanda ya Victoria ndugu Ezekia Wenje na kanda ya Nyasa ndugu Peter Msigwa. Wengine wote wameangushwa kwenye sanduku la kura. Ukienda kule kanda ya kati, ndugu Alphonse Mbasa alikuwa mwenyekiti wa kanda ameangushwa na Lazaro Nyalandu. Ukienda kanda ya Serengeti, ndugu John Heche ameangushwa na Esther Matiko. Ukienda kanda ya Magharibi, ndugu Ngasa Mboje ameangushwa na wakili Gaston Garubindi. Na ukienda kanda ya Kaskazini, Godbless Lema amemwangusha aliyekuwa na kaimu mwenyekiti wa kanda ndugu Joseph Selasini. Kwa hiyo wameshindwa wao, hawajachukua fomu za kugombea mwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba madai ya Sumaye ni vitu vya kuokoteza, kwamba Mwambe kushindwa na yeye kupigiwa kura za hapana, ameingia kwenye hili kundi nililolitaja la wengine wakina Mbasa, wakina Heche, Ngasa na ndugu Selasini. Kwa hiyo sio kweli kwamba eti ni kwa sababu amechukua fomu ya uwenyekiti wa taifa. Kungekuwa tunataka kuzuia mtu asigombee uwenyekiti wa taifa, tusingetoa hata hiyo fursa ya kutoa fomu. Kamati kuu ingeweza ikaamua kwamba basi tunatangaza hizo nafasi nyingine, nafasi hii tumeiacha kwa ajili ya mwenyekiti Mbowe. Hata akiwa peke yake, bado mkutano mkuu utaenda kumpigia kura za ndio na hapana. Kwa hiyo mzee Sumaye nafikiri kwamba madai yake ambayo ameyatoa ni yale yale tu, mapropaganda ya miaka yote tangu mwenyekiti Mbowe awe mwenyekiti. Hizo propaganda tumekuwa tukizisikia muda mrefu tu, lakini kwa kweli haziwezi kuturudisha nyuma. Mkutano mkuu una haki. Siku ukimchoka Mbowe, kama ni kesho kutwa, watampigia kura. Hata kama Mwambe naye akijitoa kesho akabaki peke yake, bado zitapigwa kura za ndio na hapana. Na ikumbukwe mwaka 2009 ndugu Mbowe alipigiwa kura za ndio na hapana kwenye mkutano mkuu wa chama taifa uliofanyika kwenye viwanja vya Sabasaba kule. Alipigiwa kura na alipata kura 6 za hapana mwaka 2009 wakati anagombea wenyekiti wa ndani ya chama. Kwa hiyo bado demokrasia yetu ni pana sana, kwamba hata akibaki mwenyewe huyo Mbowe kwenye sanduku la kura lazima akakumbane na kura za ndio na hapana. Mzee Sumaye kama mwanachama wetu, mwanachama yeyote ambaye akiondoka kwenye chama lazima atakuwa ameweka pengo, kwa sababu Kura unaunganisha kura moja moja, hatimaye zinakuwa nyingi, unaweza kushinda. Kwa hiyo pengo la kwanza ni kwamba kura yake si ajabu na ya familia yake, hatuna uhakika kama walitupigia, lakini ya kwake, ya familia yake, za marafiki zake ni pengo ambalo atakuwa ameliacha. Lakini pili, alikuwa kiongozi mwenzetu, alikuwa mjumbe wa kamati kuu, tumekaa naye kwenye vikao vya kamati kuu. Iko michango mizuri aliwahi kuitoa kwenye vikao hivyo. Ni kiongozi, nitakuwa muongo nikisema kwamba hakuleta uzoefu. Huyu ni waziri mkuu aliyekaa madarakani kwa muda mrefu kuliko waziri mkuu mwingine yeyote kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekaa kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo uzoefu wake ulikuwa una umuhimu kwetu kama chama. Kwa hiyo hilo pengo ni kweli kwamba lipo, lakini naamini tutaliziba kadiri ya tunavyokwenda huko mbele. Watajitokeza watu wengine kama ambavyo kwenye kamati kuu ameondoka Sumaye ambaye alikuwa mjumbe wa baraza la mawaziri, ameingia Nyalandu ambaye amekuwa mjumbe wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo mapengo yanafidiwa, akitoka huyu anaingia huyu. Kwa hiyo mapengo yataendelea kufidiwa kadiri ya tunavyosonga mbele ya safari. Ndugu Mabina amekuwa katibu wa kanda na amefanya kazi na Mzee Sumaye kwa karibu sana. Mzee Sumaye alipokuwa mwenyekiti, Mabina alikuwa katibu wake. Kwa hiyo sikushangaa kwamba mwenyekiti akatangaze kuondoka alafu katibu abaki. Na hasa ukizingatia hata fomu ndugu Mabina ndo alimchukulia fomu. Kwa alipokuwa anasema alishawishiwa na watu wa kanda ya Pwani wakamchukulia fomu, aliyechukua fomu ni ndugu Mabina na akampelekea, na alishiriki kikao kilichofanyika nyumbani kwake. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza kwamba eti Mabina ameondoka, kwa sababu Mabina yeye alikuwa kwenye hiyo line hiyo. Tunamtakia kila laheri, na sio kwamba eti Mabina amejiuzulu, kwa sababu nafasi unayojiuzulu ni nafasi uliyochaguliwa. Nafasi za kuteuliwa unaacha kazi. Kwa hiyo ndugu Mabina hajajiuzulu kwa sababu yeye hakuchaguliwa, ameteuliwa, ameacha kazi na ameandika barua yake ya kuacha kazi ofisi ya katibu mkuu. Tumeipokea leo asubuhi. Tumtakie kila laheri huko aendako, ila yeye amesema haondoki Chadema, ataendelea kuwa mwanachama kwenye tawi lake. Kwa uzoefu wake ambao ameshaupata, uongozi wake amekuwa kanda ya Pwani, naamini viongozi wa kanda ya Pwani wataendelea kumtumia ndugu Mabina pale ambapo wataona wanahitaji ushauri, wanahitaji mchango na maoni yake, kwa sababu amekuwa kiongozi wao kwa muda mrefu. Ataweza kuendelea kuchangia kwa sababu yeye ameendelea kusema kwamba ataendelea kuwa mwanachama wa Chadema kwenye tawi lake. Kwanza niseme tu kwamba tuko kwenye mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, na maadamu hawa wabunge ni wabunge wa Chadema, ni haki yao kuamua wawe kundi lipi. Kwa hiyo kama waliamua kumuunga mkono Sumaye au baadhi ya wabunge, ilikuwa haki yao. Na yuko mbunge anagombea kabisa, achilia mbali wanaomuunga mkono mtu. Cecily Mwambe ni mbunge wetu na yeye amechukua fomu na amerejesha. Kwa hiyo ni miongoni mwa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, yeye kama mbunge. Sasa kwamba walikuwa nyuma ya Sumaye na walikuwa wanapanga mikakati, hiyo sio dhambi. Wana haki ya kumuunga mkono mtu ambaye wao kwa fikra zao wanaona anawafaa. Lakini sasa ndio hivyo, Sumaye kawaacha njia panda. Sasa inawezekana na wao wakawaona kwamba kumbe walienda kumshawishi na kumuunga mkono ameshawaacha, wakatafakari upya. Lakini hawa wabunge taarifa zao zipo, wala hatuna shida nao kwa sababu ni haki yao, kama ambavyo ni haki ya wale wanachama wengine waliompigia mzee Sumaye kura za ndio, wengine wakampigia za hapana, ilikuwa ni haki yao. Na baadhi ya wajumbe ni wajumbe wa kikao hicho, kwa sababu kikao cha kanda, wabunge wote wa kanda husika ni wajumbe wa kikao husika. Kwa hiyo inawezekana hata hao wabunge labda ndio wamemfanya mzee Sumaye achukue uamuzi aliochukua, kwa sababu labda wameshindwa kushawishi viongozi wao wanaotoka nao kwenye majimbo yao kumpa kura za ndio. Kwa hiyo inawezekana wamekuwa kikwazo, wamekuwa hasara zaidi kuliko faida kwa mzee Sumaye. Katiba yetu ya chama inampa haki mwanachama yeyote kuwa kiongozi, na wanaoamua nani awe mwenyekiti wao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa. Wao ndio watakao kwenda kuamua, na wataamua tarehe 18 mwezi wa 12 ukumbi wa Mlimani City. Sasa hawa wanaopiga kelele huko kwamba Mbowe amekaa muda mrefu ni jambo la kushangaza tu, tena ni wa Chama cha Mapinduzi. Niwaulize tu, wakamuulize John Cheyo amekuwa mwenyekiti wa UDP kwa miaka mingapi? Tangu mwaka 93. Hawapigi kelele. Profesa Lipumba amekuwa mwenyekiti wa CUF tangu mwaka gani? Miaka ya 90. James Mbatia amekuwa mwenyekiti wa NCCR tangu mwaka 98. Agustino Lyatonga Mrema amekuwa mwenyekiti wa TLP tangu mwaka 98.
Hao wanaosema Mbowe amekaa muda mrefu, Mbowe amekuwa mwenyekiti wa chama hiki mwaka 2004. Wala sio miaka ya 90, mwaka 2004. Katiba inamruhusu. Na kwa sababu katiba inamruhusu, sio yeye peke yake. Wako wenye viti wa mikoa wamekaa muda huo. Wako makatibu wa mikoa wamekaa muda huo. Ukienda kwenye majimbo kuna wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya wamekaa muda mrefu kwa sababu wanachama kwenye wilaya, majimbo na mikoa husika wanawaamini. Kwa kama Freeman Mbowe amekaa muda mrefu ni kwa sababu wajumbe wa mkutano mkuu taifa wanamwamini Freeman Mbowe kwamba ndiye anayeweza kuwavusha kwa hatua ya sasa. Siku ikifika na wao wakiona sasa wampumzishe Freeman Mbowe, watafanya hivyo hivyo. Walimpumzisha Mzee Mtei, wampumzisha marehemu Mzee Bob Makani. Ikifika kwa Freeman Mbowe nao watampumzisha vile vile. Kwa hiyo ni wajibu, ni haki. Kama bado wanamwamini, tunawaachia wajumbe wa mkutano mkuu ambao watafanya uchaguzi tarehe 18 mwezi Disemba mwaka huu. Baada
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.